Jumapili hii ya tarehe 23 bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo atapanda ulingoni kupigana na bondia kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kumbuka bondia huyu ni mzaliwa wa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ni raia wa Afrika Kusini. Si mwingine ni Kuvesa Katembo, atakwenda kupambana na bondia kutoka hapa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo, kama kawaida yake, amekuwa na utamaduni wa kuruhusu watu mbalimbali kuuliza maswali kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ameandika Aprili 23, Jamhuri Dodoma, niulize chochote, akiweka hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, na watu mbalimbali wakamuuliza, huyu akamuuliza pambano linaonyeshwa na channel gani Champion, na Mwakinyo akamjibu TBC1 brother, akamjibu hivyo. Mimi nipo nasubiri majibu ya hayo maswali. Mwakinyo akamjibu utastarehe Sharif, kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Na mwingine akamuuliza ushindi mwingi mwamba, kila laheri inshallah, na Mwakinyo akamjibu amin amin, akimwambia hivyo. Na mwingine akauliza TBC inapatikana katika kingamuzi cha Azam? Mwakinyo akamjibu ipo katika vingamuzi vyote vya Tanzania, ni free channel, hakuna malipo, akamwambia hivyo. Allah akufanyie wepesi daima, usisahau kumuona adui yako kama kakutukania dini yako, akiweka na alama ya ngumi. Na Mwakinyo akajibu kwa kucheka. Mwingine akasema kwamba nakuombea kaka yangu, sina mengi ya kusema juu yako zaidi ya dua njema kwako, akiweka na alama ya love, na Mwakinyo akaweka alama vya kushukuru. Mwingine akamwambia Mungu akusaidie champion, swali kwa nini pambano halioneshwi Azam? Mwakinyo akamjibu promoter ndiye anayeamua pambano lioneshwe wapi. Na mwingine akamwambia kwamba inshallah champion, na kuombea kila laheri kwako na ushindi. Mwakinyo akamjibu amin ya Rab. Mwingine akamwambia sina mashaka nawe my champion tarehe 23, ila kati ya Gervonta Davis pamoja na Ryan Garcia nani unamuona kushinda? Mwakinyo akamjibu bradi, hii fight ni ngumu kwa wote, one mistake one goal. Gervonta nampa 80% za ushindi, Garcia 70% za ushindi. Mwingine akamwambia Mungu atie wepesi kaka, hakuna maumivu kwa maiti, tunapiga za tumbo, ngumi izame mchi moja kaka. Mwakinyo akamjibu kwa kucheka. Mwingine akamwambia pambano lako litakuwa live kupitia channel ipi champion? Mwakinyo akamjibu TBC1 Taifa. Mwingine akamwambia braza, ushawahi kufikiria kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki zako kuelekea pambano lako? Mwakinyo akamjibu kama kitu gani unakusudia kusema? Mwingine akamwambia wewe ni boxer ambaye kila mechi unacheza tofauti, natamani kujua unawezaje kubadilika kila mechi? Mwakinyo akamjibu tangu nimeanza huu mchezo takribani miaka 18 sasa, haijawahi kupita siku tatu nimekaa bila mazoezi. That's why naweza kuwa vyovyote. Mwakinyo akamjibu hivyo. Mwingine akasema kwamba mimi sina swali blaza, nakubali sana. Mwakinyo akaweka vialama vya emoji vya akiwa amevaa mawani. Mwingine akamwambia kwamba unahisi ni kwa nini Mungu amekuchagua kuwa kinara wa ngumi Tanzania? Mwakinyo akamjibu majibu hayo anayo Mungu mwenyewe, ila ninachohisi kwangu imechangiwa na jitihada na unyenyekevu mkubwa kwake. Mwakinyo akamjibu hivyo. Mwingine akamuuliza una miaka mingapi? What's our age? Mwakinyo akamjibu 28, akiweka na namba hiyo ya 28, akimjibu huyu mshabiki na wale wengine ambao walikuwa wanauliza umri sahihi wa bondia Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ndio hivyo, umri wake ni miaka 28 kama yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo alivyothibitisha. Mwingine anauliza hivi pambano litaonyeshwa katika media gani siku hiyo kwa sie ambao tupo mbali? Mwakinyo akamjibu TBC1 brother, akamjibu hivyo. Bila shaka wengi watakuwa wameshapata majibu kwamba pambano hili litaonyesha channel gani, na watu mbalimbali wakitaka kujua kitu gani ambacho kimesababisha pambano hilo lisionyeshwe katika channel maarufu zaidi ya Azam TV, na Mwakinyo akawajibu kama nilivyokusomea hapa akisema kwamba promoter ndiyo mwenye maamuzi ya pambano lionyeshwe channel gani. Kwa hiyo pambano litaonyeshwa TBC1 kama Hassan Mwakinyo anavyobainisha. Lini pambano lako la marudiano na Smith? Akiuliza hivyo mshabiki. Mwingine huyu akiuliza pambano la Smith ni lini? Mwakinyo akimjibu nahitaji kulikava kidogo katika mchezo, then akiweka na alama ya dole, yani then Atarejea katika pambano hilo na Liam Smith. Kwa hiyo Mwakinyo anahitaji kulikava kidogo katika mchezo, then ataweza kupambana na Liam Smith katika pambano lake ambalo hilo la marudiano. Kumbuka pambano lao la kwanza bondia Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO raundi ya 4, pambano lilofanyika tarehe 3 Septemba mwaka 2022 kule Liverpool, Uingereza, na Mwakinyo akiwajibu hapa mashabiki wake kwamba anahitaji kurecover kidogo ili aweze kurejea katika mchezo. Mwingine anasema kwamba boxer gani unamwangalia sana na unapenda au ulipenda alichokuwa anakifanya? Mwakinyo akamjibu Terence Bud Crawford, George Foreman, Roy Jones Jr pamoja na Riddick Bowe. Akiwajibu hivyo ama akimjibu hivyo mshabiki huyo aliyetaka kujua ni boxer gani anamwangalia sana na anapenda au alikuwa anapenda alichokuwa akikifanya. Mwingine akamwambia bondia Hassan Mwakinyo, nakusudia iftari si Waislamu tukajumuike ama tukajumuika pamoja na kuombeana dua au vibaya braza? Mwakinyo akamjibu kwa kumwambia kwamba kwa kujumuika kwa sasa siwezi kwa uchache wa muda, ila kama mtafanya kwa niaba yangu kwa hakika utakuwa umenifariji sana brother. Mwingine akamwambia umejiandaaje juu ya mpinzani wako? Mwakinyo akamjibu na aje tu mtaona nilichokiandaa. Mwingine akamwambia all the best brother na mwamba. Mwakinyo akamjibu kwa kuweka alama ya ngumi, unapigana na nani? I wish all the best. Mwakinyo akamjibu mchezaji wa kutoka Afrika ya Kusini. Mwingine akamwambia naomba niwe chawa wako kaka katika Blue Tick. Blue Tick bila simu mpya jamani. Mwakinyo akaweka vialama vya kucheka na kumwambia hivyo, Blue Tick bila simu mpya jamani. Bila shaka huyu msikilizaji na shabiki yake Hassan Mwakinyo amenikumbusha jambo hapa. Siku za hivi karibuni bondia Hassan Mwakinyo amepata kile kitiki cha blue katika mtandao wa Instagram, kwa maana anakuwa ni miongoni mwa watu mashuhuri kutoka hapa nchini Tanzania wenye tiki ya blue katika mtandao wa Instagram. Nikukumbushe hilo msikilizaji. Mwingine akamwambia Tanzania ina kudai WBC champion, sina shaka na hilo kwako inshallah. Na Mwakinyo akamjibu absolute brother, ni swala la muda tu. Mwingine akamwambia pambano litaonyeshwa champion. Mwakinyo akamjibu yes brother. Mwingine akamwambia one love to you homeboy, so baada ya fight hiyo ndo tunajiandaa na mzungu brother. Mwakinyo akamjibu naam. Bila shaka anamaanisha anajiandaa na pambano la mzungu, iwe la Liam Smith au yule bondia yoyote ule kutoka nchi za wazungu. Na Mwakinyo akamjibu naam, kwamba bila shaka anajiandaa na pambano kubwa kabisa lingine. Mwingine akamwambia natokea Tanga, hope tutaangusha homeboy, utafanya vilivyo unavyofanya bro inshallah. Akamwambia hivyo bondia Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo akajibu dua mwamba. Mwingine akasema kwamba no question but just prayer, akusimamie champion. Mwakinyo akamjibu amin ya Rabbi. Mwingine akamwambia nakuombea kwa Allah ushinde uwe juu yako champion wetu. Mwakinyo akamwambia huwezi kuamini kuumizana na mimi kabisa, ngumi zangu zinauma, usifanye masiara. Mwingine akamwambia msimamo wako tunakupenda wengi. Mwakinyo akamjibu Mungu pia anapenda watu wenye msimamo. Mwingine akasema kwamba ningependa kujua ticket tunanunua wapi brother. Mwakinyo akamwambia nitashare post ya tiketi hapa, fuatilia posti zijazo, asante kaka. Na bila shaka hapa akaweka posti zinazoonyesha tiketi hizo kwamba VVIP ni shilingi 300,000, lakini VIPA ni shilingi 100,000 na VIPB ni shilingi 20,000, lakini kawaida ni shilingi 10,000. Akiweka hiyo posti inaonyesha viingilio hivyo, na ndio jibu la mwisho la Hassan Mwakinyo kwa wakati huu. Bila shaka Hassan Mwakinyo anajiandaa vyema kuelekea katika pambano hilo, na sisi kama Watanzania na 1news TZ tunamtakia kila la heri bondia Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo. Niseme tu asante na tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika cover ambayo inapita hapa katika screen yako. Lakini pia unaweza kutusapoti kivyovyote vile, kifedha au kivifaa, kupitia kwa kuwasiliana nasi pia katika namba yetu hii ambayo unaiona hapa inapita katika screen yako.